WAY TV, sisi ni njia.
Bana Lawrence, mechi imeshamalizika pale Zanzibar, fainali kwisha, mnyama ameliwa na ndege. Tambo zilikuwa ni nyingi kabla ya mechi bwana, watu wanasema lile kombe letu tunarudi nalo bara, wengine wajiandae kisaikolojia, lakini mwisho wa siku Mlandege kafanya yake. Dakika 90 zimemalizika pale, Msomali amemaliza vizuri kabisa, hakuna malalamiko, sio mengi kama mechi iliyopita. Kwa mtazamo wako, kwa kuziangalia zile dakika 90, Simba alichelea wapi akashindwa kuondoka na ile kombe kurudi nalo bara?
Mimi nashukuru Mungu tumeamka salama. Kwanza tuanze na hilo, ndo jambo la msingi. Kilichotokea Zanzibar ni kati ya matokeo matatu: kufungwa, kushinda na kusuluhu. Makusudio ya Simba ni kubeba lile kombe, ila mipango imeshindikana. Mimi kwa maoni yangu niseme tu tuheshimu mpira na yale ni matokeo ya mpira, wala sina lingine la kusema ni mlaumu nani amefeli wapi. Niwapongeze Mlandege, wamekuwa vizuri, wameweza kubeba kombe. Hata mtu unapoandaa shamba, matarajio yako upate mavuno mazuri, lakini unaweza ukalima vizuri, ukapalilia vizuri, ukafanya kila kitu kilicho sawa, mvua isinyeshe na mazao yasistawi. Ni matokeo katika mpira. Sitaki kumlaumu yoyote. Mimi nawapongeza tu Mlandege, wamekuwa sawa sawa, wameiheshimu Simba na wakaamua kufocus na kile ambacho wanachokitafuta. Nafikiri ni matokeo ya mpira, kushinda, kusuluhu na kufungwa ni moja ya matokeo ya mpira. Kwa hiyo niwapongeze Mlandege.
Lakini ukimsikia msemaji alivyokuwa anasema kabla ya mechi, alisema kwamba utawaeleza nini wana Simba kwamba umeshindwa kurudi na kombe la Mapinduzi mbele ya Mlandege. Ni kama vile mliona Mlandege underdog fulani, timu ya kawaida hivi.
Hakuna ambaye alijua hilo wala ambaye anabisha na hilo. Hata wale Mlandege wenyewe wanajua hilo kwamba Simba ni kubwa, Simba ni kubwa zaidi yao. Kwa hiyo alichokuwa anaongea msemaji wetu ni kitu sahihi. Huwezi kwenda kwenye mapambano unaongea kinyonge, unaongea kuwa na hofu. Sawa. Juzi amepata mpaka nani ya uhamasishaji, ni kwa sababu ya kazi aliyoifanya. Fainali ingekuwa kinyonge, Ahmed Ally angenyamaza, usingeuona uwanja umejaza namna ile. Ni lazima ahamasishe, ni lazima azungumze kitu kama ile. Huo ndio ukweli ulivyo. Hata mtu leo ananunua suti kwa ajili ya harusi, siku ya harusi mchumba anakimbia, utafanyeje? Au akafa, utashindwa kunani? Leo hii mtu unajua mkewa na mimba, unatarajia kupata mtoto, siku ya kwenda hospitali leba, mtoto anafariki, utafanyeje? Umeshanunua vitu baby show na kila kitu vilivyopo. Kwa hiyo kusema kwa Ahmed Ally wala hatakiwi kulaumiwa, unatakiwa kusema vile kwa sababu unaenda kupambana. Simba ni kubwa. Kufungwa na Mlandege huwezi kusema Simba iwe sawa na Mlandege, unaikosea. Sawa.
Wengine wanasema ni kama vile anavuka mipaka sasa, anakwenda kuwakufuru wapinzani wake mpaka wanaamua kuja na mapanga ambayo walikuwa wameamua kuyaficha mwanzoni.
Mtazamo wa kila mtu ni kumheshimu. Huyu aliyetoa mtazamo huo ana haki, lakini ukweli ulivyo ni kwamba ni lazima useme hivyo kwa sababu huwezi kwenda kinyonge. Kwa hali ilivyo ya Simba, mashabiki, fan base, kuanzia Zanzibar mpaka bara, unaendaje kinyonge? Kama matokeo yametokea, tumefungwa ni kawaida. Wanafungwa Madrid, wanafungwa Manchester, wanafungwa Chelsea. Amefungwa Bayern Munich nyumbani kwake na Chelsea, na Chelsea hakuwa bora. Mimi ni shabiki wa Chelsea. Ile finali tumecheza na Bayern Munich. Bayern Munich yuko sawa sawa kwenye pichi. Sawa. Kila mtu alikuwa Bayern Munich wenyewe wamechapisha mpaka t-shirt za ubingwa. Sawa. Kila mtu aliwaamini kwamba anashinda Bayern Munich, yuko nyumbani kwake na Bayern Munich ametimia. Chelsea yuko nafasi ya 9 kwenye ligi, lakini finali ile imekuja kuisha, amebeba Chelsea. Matokeo yale huwezi kusema eti Bayern Munich awe ni mbovu kwa Chelsea. Tunashindwa kuheshimu mpira. Siasa za Tanzania zimekuwa ni nyingi mno. Inapotokea Simba amefanya hivi, siasa zinakuwa ni nyingi, kila mtu ataongea kila aina ya point. Lakini matokeo ya mpira ndivyo yalivyo. Kuna kushinda, kusuluhu na kufungwa. Simba ni nani mpaka asifungwe? Tuwapongeze tu wachezaji wetu, ni michuano imeenda vizuri. Ndio maana nikasema tuwaheshimu Mlandege, tuwapongeze kwa walichofanya, wameshinda. Lakini sio kusema eti tuanze kusema Simba imekuwaje. Ana haki ya kuongea Ahmed Ally, lazima atambe. Kama leo hii kwenye peji za CAF Simba inatajwa, Mlandege ametajwa lini? Tuheshimu mpira, tusieneze siasa za kusema kupambisha maneno yasiyokuwa na maana. Simba ni kubwa na itabaki kuwa kubwa, sio kwa sababu kafungwa na Mlandege.
Lakini kubwa ndo inakwenda na maneno mpaka ya kuwakashifu wapinzani wake.
Hakukashifu. Alikuwa anawauliza kwamba Mlandege wamekuwa lini. Ndio ukweli ulivyo. Hata juzi nilikuwa nalumbana na watu wa Yanga, nikamwambia Ihefu kamfunga Yanga, huwezi kusema Ihefu alingana na Yanga, yale ni matokeo. Sawa. Leo hii Yanga anapotaka kucheza na Ihefu lazima awe na hasira amuulize, kwa sababu Mlandege mwaka jana ametufunga. Msemaji alikuwa anauliza hivyo kwamba Mlandege mmekuwa lini? Lazima aulize vile kwamba nyinyi muonekane mnamweka bato na Simba, ukubwa wenu imekuwa ni lini? Kwa ni maneno mazuri ya kuhamasisha. Kama matokeo yametokea, wameshinda Mlandege, is that okay? Tuwapongeze Mlandege.
Masaa machache kuelekea kufungwa kwa dirisha dogo la usajili, Abdelhak Benchikha, kocha wa CAF, kocha wa makombe ya CAF, anasema kwamba Simba inahitaji kuwa na strong striker, yani striker mwenye nguvu, striker ambaye ana uwezo wa kulazimisha hata kama timu pinzani imekaa nyuma kiasi gani. Ulikuwa unaliona kabla ya yeye kusema kwamba Simba kuna shida ya striker?
Yeye ndo kapewa dhamana. Unapokuwa umepewa dhamana ndo mtaalamu na ndo kazi yake. Hata mimi ukinipa shamba ambalo nahisi ni chafu, unanipa bila panga, unanipa jembe, lazima nidai panga, kwa Sababu huwezi kwenda na jembe, labda kuna sehemu kuna visiki, jinsi anavyoona yeye kakaa na timu zaidi ya wiki 3 sasa, inakaribia mwezi. Kwa ameiona timu mapungufu yake. Lakini shida moja ambayo naiona ambacho tunaishi nacho sisi, kitu kibaya ambacho kila siku mimi naongea kwamba leo una njaa, unataka upike vyakula vyote ule kwa wakati mmoja. Kumbe uwezekano wa njaa hiyo ya kula vitu vyote kwa wakati mmoja haupo. Pika saizi yako ule, kesho ukipata njaa utapika na ile akiba nyingine. Tumepewa nafasi ya kusajili wachezaji 12. Sio ni sababu ya kujaza wachezaji wote 12. Na shida gani? Sajili wachezaji 6 au 7, ubakize nafasi ili inapotokea kuna upungufu iwe rahisi kufidia. Sasa hivi Benchika anadai wachezaji, lakini tumesajili wachezaji zaidi 12 wametimia. Unapowaza sasa hivi kuvunja mkataba, huenda mtu anataka kumaliza mkataba mwisho wa msimu, amebakiza nusu msimu. Ukitaka kuvunja sasa hivi ukimlipa unamnufaisha yeye, lakini kama nafasi zingekuwa wazi ungeleta mtu ka place pale. Kwa hiyo huenda Benchika anataka, lakini viongozi swala limekuwa gumu kwa sababu namna ya kuvunja na watu mikataba. Kwa hiyo kuna vitu tunaenda kwa mihemko, viongozi wanakosea. Unapewa nafasi ya kusajili watu 12, sajili hata 7, uache nafasi ya watu 5 ili kitokea una tatizo upate kureplace pale. Kwa nini, ina haja gani ya kujaza wote 12? Kwa hapo ndo wanapokosea watu. Ndio maana inapokuja swala hili la kureplace wanakuwa wazito, kwa sababu nawaza mkataba kuvunja na mtu ambaye tayari mkataba unakaribia kwenda mwisho. Utavunjaje saizi ili ulete mtu mwingine ureplace? Ndio uzito unakuwa hapo. Ni kweli anapoonekana. Swala la Benchika alichoongea, hata mashabiki sio wenyewe tunaona. Ila kuna kitu kimoja ambacho huaga anashindwa kuelewa. Sisi mashabiki, yani huaga tunayumba. Kuna mtu mmoja pale Simba tulikuwa naye, Chris Mugalu. Chris Mugalu ile forward ni forward ya Ulaya, jamii ya kina Drogba. Yule jamaa ni kweli alikuwa afungi. Lakini ukiangalia kama unaangalia mpira kiufundi, yule jamaa akina Miquissone kina Chama kipindi kile wanatakata. Angalia nani alikuwa anasababisha wale watambe. Yule jamaa akisimama pale kati, beki za kati zilikuwa lazima zisitembee. Na alikuwa anaomba mpira hata kama akiwa na watu watatu, kwamba ule mpira ana control. Akicontrol beki zile zikimzingira yeye, mashimo yanakuwa mengi, ni rahisi Miquissone kutanua, Chama kutanua, wanapiga kwenye mashimo, ni rahisi Simba kutakata. Kwa sasa hivi tunachoteseka, tumekosa mtu wa jamii ya Mugalu, na Mugalu tulimtukana hapa, tukaongea kila aina maneno. Tunataka watu maforward kama kina Baleke, ni wepesi. Maforward ambao wanahamahama kwenye nani ni ngumu sana. Huwezi kutakata na ukutana na timu ambayo inafunga njia, utakaa unalalamika. Kwa hiyo tulipoteza Mugalu na tujampata mtu wa sampuli ile. Na Simba kipindi kile Mugalu yupo, ndio maana tulikuwa tunatakata sana. Simba ile huwezi kuipata tena. Kidogo Kagere, lakini lazima upate forward ambaye anaweza kumiliki beki ili watu wengine wapate nafasi ya kucheza. Lakini watu wakiwa kila mtu anatawanyika naenda huku, watu wanakuwa rahisi kuwadhibiti.
Kwa hiyo ni wazi kusema kwamba Baleke amefeli kwa Simba hii.
Kwa mfumo wa timu ambazo zimekuja, kwa sababu kitu kimoja kinakuja. Watu wanastiki namna ya kucheza na Simba, wanaziba mianya, wanalinda, zeni wanashambulia kwa kustukiza. Kwa mfumo huo Simba tunashindwa kufungua beki. Unapataje kufungua beki? Lazima uwe na forward wa namna ile. Kwa mfumo huu sasa hivi tunavyocheza na malengo ambayo tunaenda nayo kwa jinsi ambavyo yalivyo, ni kweli Baleke kachemka, lakini sio kwamba Baleke amekuwa ni mbaya, lakini kwa mfumo unaoenda ni kweli Baleke unamkataa.
Hayo mapungufu yote ambayo umeyataja, mzigo apelekewe nani ambaye ameshindwa kuyarekebisha, pengine kuanzia dirisha kubwa mpaka leo dirisha dogo, tunahesabu masaa kadhaa kwenda kuyafunga?
Makosa yanatokea ili upate kujirekebisha. Mimi sitaki kupeleka lawama kwa mtu yoyote. Ndio maana nasimama kwenye jambo moja la kusema ina haja gani ya kupika vyakula vingi wakati njaa haidai hivyo vyakula? Muda mwingine inakuwa ni lafu. Tubaki na kusajili watu muhimu, ubakize nafasi. Ikitokea huyu ameshindwa kukliki, ameshindwa kufanya kazi nzuri, unaweza kusajili mwingine na kufidia nafasi iliyopo kuliko kwanza kutoa upate kuingiza vitu. Yaani leo unaweza ukatoa kabati ambayo bado ni nzuri ndani ili ununue nyingine, ndio shida iliyopo. Kwa hiyo kujaza wakati mwingine wachezaji kwa idadi ambayo inatakiwa, natakiwa tusajili kwa idadi ambalo tuache nafasi ili unapotokea utaka kusajili upate kureplace. Viongozi walikuwa na malengo mazuri, watarajia hao waliowasajili watafanya kazi nzuri. Mpira nasema ni bahati nasibu. Huwezi jua utamleta mtu atahiti au asihiti. Kwa hiyo hayo ni matokeo na hasara ya timu zinazotokea. Kwa hiyo mimi sitaki kumpelekea lawama yoyote. Lengo lilikuwa la viongozi lilikuwa ni zuri, matarajio yalikuwa ni mazuri na wachezaji waliosajiliwa ni wazuri. Kwa hiyo muda mwingine mifumo inawakataa na mwenendo unavyokuwa ndio hivyo. Nahitaji mabadiliko.
Ulimuona Babacar Sarr kwenye mchezo ule wa fainali na michezo kadhaa ambayo amecheza ya Mapinduzi Cup, ni sampuli ya wachezaji ambao Simba ilikuwa inawahitaji.
Nimemwona sampuli ya wachezaji ambao Simba tunahitaji ni jamii ile, lakini kwa namna ambavyo amekuja niseme ni ngumu kumleta mchezaji kwenye tukio hapo hapo akafanya kile ambacho kinahitajika, kwa sababu tayari nyinyi mnatamaa na matokeo. Ndio kilichomkuta Sarr. Sababu mechi zile atakiwa labda aingie dakika za mwisho, lakini sasa amekuja wakati tunahitaji kombe na tunahitaji performance. Kwa hiyo kwa jamii ile nimeona anahitajika kwa sababu muda upo wa kufanya mazoezi na wenzake, sababu ametua akafika pale hata mazoezi na wenzake hajamaliza hata wiki, ni siku mbili kafanya nao. Kwa hiyo ni ngumu kwa kwenye mfumo, hata kama useme ni professional, lazima ufanye watu mazoezi na mtu ajue mikimbio yako na wewe ujue wenzio unakimbiaje, kwamba nikipiga pasi kwa kasi ya Kapombe pale ataikuta. Nikipiga pasi labda kwa kasi ya Mwenda ataikuta. Mazoezi haya hajafanya nao. Kwa hiyo mimi nahisi yuko vizuri.
Bana, shukrani sana.
Asante sana.
Kwa Abduli wa Yanga.